Hii ni shule ama ni boma ya nguruwe ama ya nini?
It is one of the schools ambayo iko na administration block ambayo ni ya udongo. Ukweli si ukweli?
Hii shule ya Muriola mimi mwenyewe nitaweka milioni 1 tuanzishe kujenga ofisi.
Wakati Mheshimiwa Faruku amefika hapa, haiwezi badilika. Tunamuomba abadilishe. Yeye akisema inawezekana.
Watu ya Malava, hiyo ni sawa ama si sawa? Munataka maendeleo ama porojo ya kisiasa?
Mheshimiwa Faruku, nilisoma Namagara. Chochote utafikiria kwa shule ya Namagara Primary, abandu bana bamanya bari tawe, subulabo bulayi.
Mimi nimeona maajabu ya Musa kutoka pale Tande kufika hapa ni vita. Vandu ve Malava, mimi sitaki tufanyie watu namna hiyo. Nobutinyu. Enye vandu va Malava malawuliranga.
Kaanzia kazi yangu Namagara Secondary, nikajua mahitaji ya watu wetu katika mambo ya masomo ya watoto. Tukasaidiana Namagara, ni shule kubwa katika eneo bunge la Malava. Nikahamishwa nikaenda Bulupi kule West Kabras, ndio nikaendelea kujua matatizo ya watu wa Malava. Wakati ilifika ya kwamba Mheshimiwa Malulu ametoweka, hao watu walikuja kwangu wakasema, "Kangwana, tusaidie." Si ni ukweli? Wakati walikuja niwasaidie, Mheshimiwa Faruku, nilikuwa bado Kivaywa, lakini nikafanya uamuzi ya kwamba let me resign. Ilikuwa bado niko na miaka kama 9 ndio niende retirement, lakini kwa upendo wa watu wangu nilisema wacha nikuje nyumbani nilee wamama, nilee wazee, nilee hao watu walemavu, wale ambao hawana sauti katika jamii. Hayo ndio yalikuwa mapenzi yangu. Ningependa kuwashukuru na kuwakaribisha katika boma hili siku ya leo kwa upendo wa dhati sana. Abandu banje, ni furaha kubwa. Bari mwema Kangwana nende omwoyo kwosi. Kali kario? Omwana okhurula tsa mufamily indakha, omwana walitsa omwana wa likuru, omwana wakhatsatsa nakhola ebibarua enandi. Sikali kario? Lakini mwalola muri anyala khumukhonya. Nembolakho endi nasandi ngosile kweli? Ni ile imani mlikuwa nayo, hata makanisa yawe mashule. Tumeenda nominations. Wakati tumekuwa kwa nominations, mimi ningependa kushukuru chama cha UDA. Mheshimiwa Faruku, nilipenda UDA kwa sababu hiyo ndio serikali. Mimi nimefurahishwa na serikali ya President Ruto, na ndio sababu nikaamua wacha nitafutie ticket kwa chama cha UDA. Nolenjera makhuba ka President Ruto alakholanga sikali malayi? Eimbolera khwakulanga 6,500, chakalukha 2,500, sikali kario? Nolenjera wakhola empowerment khu makanisa, kwa walemavu, empowerment, yani karibu hata bodaboda amewasaidia. President Ruto akisema atafanya, anafanya. Na ndio sababu mimi nikasema nitasimama kwa serikali. Iwe joto namna gani, wacha tupambane pale ndani. Na yamekuwa jinsi yalivyo. Lukhwatsire khumuchucho, nekanyolekhana bari tawe, sali Kangwana tawe, ni Mheshimiwa David Ndakwa. Mheshimiwa Farouk, ningependa kusema mimi nimekubali uamuzi wa chama, nimekubali uamuzi wa matokeo, na hiyo kwangu, ningependa kuwaomba watu wangu, mimi sitatoka serikali. Mulenyanga murirule muserikali kweli? Esie, Mheshimiwa Faruku, tangu zamani watu wa Malava wamekuwa katika serikali. Wacha tupambanie serikali. Bana beru, ekura iwere bulano kweli? Hata 2027 sili kura? Hata 2032 sili kura? Enywe nimwamua muri eisiku indala Kangwana yakhamukhonye, yakhamulinde, Nyasaye salesia isiku yeneyo? Abandu banje, Chenda khuleshe khuchanganyikiwa tawe. Tukienda upinzani, upinzani haitatusaidia. Mimi nimeamua, mmeona wazee wamenikabidhi kwa Mheshimiwa Farouk. Mheshimiwa Farouk ni ofisi ya president, ni president yupo hapa. Sasa wamenikabidhi kwake. Tena nianze kutangatanga? Niwe kama watu wa upinzani, leo niko hapa, kesho niko hapa kweli? Wacha mimi nisimame imara katika serikali. Na wakati ninasimama imara katika serikali, niende peke yangu niwawache nyinyi? Tutaenda wote. Tutaenda wote kwa serikali. Harambee! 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 Mheshimiwa Farouk, umesikia sauti ya watu wa Malava na watu wako. Ningependa kusema ya kwamba mimi ninamshukuru Mheshimiwa Farouk. Haijakuwa rahisi. Kura ilipigwa Jumamosi, lakini Jumapili Mheshimiwa Farouk alikuwa ameniita. Nilikuwa kwa uchungu, moyo mzito, lakini nikasema wacha niende nione Mheshimiwa Farouk. Ewe mundu unyala okhulanga mana akhubolera ari pole wa. Sali mulayi? Samenichali. Kwa hivyo tunasema asante Mheshimiwa Farouk, hatua uliochukua kunitia moyo na hata kuniambia Kangwana, sahau, twende mbele. Sio rahisi. Kwa hivyo nakushukuru sana. La mwisho, abandu banje, khubere nende eskulu ya Muriola. Mheshimiwa Farouk, wakati hao watu walikuwa wanataka kuangana, walikuwa na matumaini mengi. Nisaidie wamama, nisaidie walemavu, asante kuja kwa mchango wa walemavu, nisaidie shule. Kama hii shule ya Muriola Primary, Mheshimiwa, ni mimi nilianzisha. Nikaomba Mheshimiwa Malulu ndiye akajenga haya madarasa. Mheshimiwa Farouk, hiyo shule ina shida, na ningependa kusema ya kwamba hiyo shule, it is one of the schools ambayo iko na administration block ambayo ni ya udongo. Ukweli si ukweli? Muriola, ofisi ili ya maloba. Wakati Mheshimiwa Farouk amefika hapa, haiwezi badilika. Tunamuomba abadilishe. Yeye akisema inawezekana, tunaomba tu aseme neno moja kwa hiyo shule ya Muriola. Mheshimiwa Farouk, hata wewe unapenda shule ambayo ulisoma. Wewe tu mahali ulisoma kuanzia standard 1 mpaka class 8 unaipenda. Mheshimiwa Farouk, nilisoma Namagara. Chochote utafikiria kwa shule ya Namagara Primary, abandu bana bamanya bari tawe, sibulaba bulayi. Namagara Secondary epasi balareranga khuburira khu CDF. Balipa tsiasikale 150,000. Epasi ila bayirenjeranga, sokhubola serikali khuri asandi.
Ukikutana na Mkabarasi ni mtu ya mulembe. Sasa sijui kama nimesema vizuri, mulembe Kabarasi. Nataka kuona kwa mkono kama sisi wote tuko pamoja. Hapa ndio kwa kina huyu muungwana Kangwana, huyu ambaye mlimpenda, eh? Na mnampenda leo, kesho na kesho kutwa. Wapi vikelekele na shangwe ya huyu muungwana? Mimi nataka niseme maneno machache, alafu mimi nitawauliza, alafu tutembee pamoja. Kwanza nimshukuru sana kiongozi Kangwana na watu wake wa Malava constituency kwa kusimama ndani na nje ya chama ya UDA. Watu wengine wanasema ati kweli inawezekana kwenda kuambia mtu asante mwenye hakufaulu? Wale watu ya upinzani walikuwa wanafurahi sana, wanasema hakuna haja kuambia mtu pole, asante. Si pole, hii si pole, hii ni asante. Mimi nikaambia Wakabarazi wanastahili kuambiwa asante. Na ndio nimekuja. Watu wengi sio rahisi kumwambia mtu wowote amefanya kazi mzuri asante.
Kwa sababu anajifikiria yeye peke yake. Mimi nimekuja kurudishia Wakabarasi ambaye walisimama na huyu Kangwana asante. Kwanza kujitokeza kwenda kupiga kura na asubuhi, ya pili kuweka amani kwamba huyu angekuwa kiongozi. Mimi nimeona maajabu ya Musa kutoka pale Tande kufika hapa ni vita. Vandu ve Malava, mimi sitaki tufanyie watu namna hiyo. No butinyu. Enye bandu ba Malava mulawuliranga. Makhuwa nimeona hapa ne Nyasaye butswa. Yaani just kutoka tu Tande kufika hapa kwa Kangwana. Oh, ne Nyasaye. Na mimi watu ya hapa na Makara, mimi sitawacha mpaka Yesu afike. Enye mulambulira kweli? Mimi sitamani kuchaguliwa hapa na sitachaguliwa, lakini hii barabara kutoka Tande mpaka hapa, haki mbele ya Mungu mimi nitatengeneza. Hii kitu nimeona hapa, hiyo sio sawa. Hii barabara nimeona kutoka hapa kufikia watu wetu hapa. Mimi najiuliza swali, mama ambaye ako mjamzito atafikaje hospitali? Mtu mgonjwa atafikaje hospitali? Wamama wazee watafikaje? So mimi nimefika hapa tuzungumze na nyinyi. Mimi nimefika hapa kuwashukuru. Mimi nitakuwa nimefanya mbaya? Unajua kuna watu wanakaa mahali mzuri mzuri hoteli, hawana haja na Kabarasi, ni kama hawakufanya kitu ya maana. Mimi nikasema, mimi nataka nihesabike kwa marafiki yangu Kabarasi kuja kusema asante. Na mimi nimefanya hivyo kwa sababu watu ya Kabarasi ni watu waungwana wa heshima, hawana fitina, hawana uchochezi. Ati jana, ati mtu wa upinzani alikuwa anapanga ati leo ati mimi nipigiwe kelele hapa kwa Kangwana. Kweli? Walanyala kweli? Ati hapa nyumbani Malava mimi naweza kupigiwa kelele? Hata hapa Malava sihitaji security. Hii ya Kabarasi wote ni mandugu yangu na dada zangu. Ama namna gani? Sasa wewe badala ya kumobilize watu kukuja kupigia watu kelele, si umobilize watu watengeneze barabara. Bandu bano, bandu banyakana sana. Na wewe unajidai unaenda upinzani na unaona watu yako hawana development. Hiyo ni kusema nini sasa jamani? Sasa mimi nimekuja hapa. Na mimi hata kabla sijaambiwa, nilipofika tu kumaliza nikapata shule. Nikaona hiyo shule. Kwanza nikauliza, hii ni shule ama ni boma ya nguruwe ama ya nini? Na mimi nikastaajabika, nikasema, hata kama sina pesa, mimi leo nitajenga hiyo shule ikamilike. Malava oye! Na mimi nataka nimwambie mwalimu mkuu na komiti msimama hapa. Na chief wa area. Na chief wa area. Hii shule ya Muriola, mimi mwenyewe nitaweka milioni 1 tuanzishe kujenga ofisi. Watu ya Malava, hiyo ni sawa ama si sawa? Mnataka maendeleo ama porojo ya kisiasa? Mnataka watu ya Malava wapotee, waambiwe muingie kwa upinzani?